ASLIMIA 30 PEKEE ya watu wanaoishi katika mji ya Marsabit wanapata maji safi ya matumizi. Haya ni kwa mujibu wa afisa mkuu katika idara ya umaji hapa jimboni Marsabit, Rob Galma. Akizungumza na Radio Jangwani kwa njia ya kipekee wakati wa hafla ya kutolewa kwa data zilizokusanywa na shirika la M-Water na ambazo zinaonyesha kiwango cha vyanzo vya maji katika kaunti ya Marsabit, Galma amesema kuwa angalau ASLIMIA 70 ya watu wanaoishi vijijini katika kaunti ya Marsabit wanapata maji safi ya matumizi.
Pali tunapata maji kama ni borehole, kama ni water pan, kama ni catchment springs zimetapakaa huku kote, na because of the vastness of the county, the water coverage within the county has really been an issue. We have 70% of rural population having access to water, while 30% of the urban have access to water. So that means that our water coverage is still very low in urban areas compared to the demand from institutions and also from the ever-growing population.
Aidha, Galma amesema kuwa watatumia data hizo walizopata kutoka kwa shirika la M-Water kupanga mikakati ya namna ya kuongeza idadi ya watu wanaopata maji hapa jimboni Marsabit.
Gathered here to map our water points and to put it on an information platform where all the stakeholders in water sector can have access to information. That will help us in future to plan for where to drill a borehole, where to come up with a water pan. Because once we are acquainted ourselves with the number of water points across the 20 wards, we'll be able to make decision, we'll be able to plan well on where to invest. Also, by having the data, it will help us in terms of governance of the water system. Also, it will inform investment even from private sectors. For example, in Saku, Bakuli has the main source of water for the supply within the town, but the pipeline coverage is still low if you consider the demand. If we have a private investor around, he can tap into this opportunity because the demand is higher than the supply that is given by the Marwasco or the Marsabit Water and Sewerage Company.
Galma ameweka wazi kuwa jimbo la Marsabit lina vyanzo vya maji 650 huku ASLIMIA 62 ya vyanzo hivyo vikiwa vinafanya kazi. Ametaja kwamba idara ya maji kaunti ya Marsabit inalenga kuongeza kiwango hicho ili kuhakikisha kuwa wana Marsabit wanapata maji safi ya kunywa na ya matumizi.
Jumla hii utafiti ilionyesha tuko na water point 650 katika kaunti nzima. Hiyo inajumuisha silanga na pia boreholes ambaye tuko naye hapa. Za hizo 650, ASLIMIA 62 ndo ziko nzuri na inapatia maji kwa wenyeji wa eneo hilo. ASLIMIA 30 ziko na kasoro, although bado inapeana hiyo huduma. ASLIMIA 13 zimeharibika kabisa na haziwezi tengenezeka, na ASLIMIA 0.5 ni zile maboreholes zimekauka ama others which have been abandoned.